Wanachama wa chama cha Pamoja African Alliance Party maarufu PAA walikutana eneo la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi, ambapo waniaji wa chama hicho walioshiriki katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 walikutana kupanga mikakati ya siku zijazo katika chama hicho. Katika mkutano huo, wagombea viti mbalimbali walioanguka kura walikashifu uongozi wa chama wakisema wametelekezwa na chama hicho. Hata hivyo, chama hicho kiliweza kuwahi ushindi katika maeneo bunge ya Ganze, Rabai na Kinango pamoja na viti 18 vya wawakilishi wadi kaunti ya Kilifi, Taita Taveta, Kwale na kaunti ya Kakamega.
Ni chama kigeni, hatuna members, hatuna nini, lakini from scratch we managed to deliver 3 members of parliament. We managed to deliver, I think, about 17 or 18 members of county assembly countrywide. Hivi tunavyozungumza tuko na member of county assembly wa Kakamega County, Kakamega County, ambao wao ni watu ambao walifanya kusikia tu PAA na wakaipokea na they delivered a seat. In Taita Taveta, I think we have 5 MCAs. In Kwale we have 4, and here we have. So the performance actually, ukiangalia na ule muda mfupi, this was excellent.
Viongozi wa chama hicho wametaja kwamba chama hicho kitapata faida ya kujiunga na Rais William Ruto, ambapo walitaja kuwa rais hajakamilisha shughuli ya kuunda serikali yake, hivyo akisema anatarajia kupata nyadhifa mbalimbali za mabalozi, nafasi za makatibu waandamizi na bodi mbalimbali za taasisi za serikali. Katibu mkuu katika chama hicho Lucas Maitha alisema kwamba kupitia mkutano huo alitambua sehemu ambapo chama hicho kiliteleza, hivyo kuanza kurekebisha kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kwa hivyo leo ilikuwa ni about that, na tumezungumza kwa kina nini ilifanya hatukuperform vile tulitarajia, kwa sababu we have a good team. Tulikuwa tuna timu mzuri, na kwa bahati nzuri hii timu yote tuko nayo hapa. All our candidates wa Kilifi County ambao walisimama kwa viti mbalimbali leo wamekuja hapa kuonyesha kwamba bado wako na imani na chama, na tumezungumza makosa yale tuliyofanya, maybe commission of omission, lakini tuangalie way forward, tunaweza tukaenda mbele namna gani as 2027 approached.
Pia alitoa hakikisho ya kwamba chama kitaendelea kuwaunga mkono wagombea wote waliopoteza uchaguzi pamoja na walio na kesi za uchaguzi kotini.
Na imani kabisa kuwa miaka 5 ijayo idadi ya wabunge wa chama cha PAA na idadi ya madiwani wa chama cha PAA itaongezeka maradufu, kwa sababu sasa tumeanza kuweka mikakati, kwa sababu kama nilivyosema 2027 haiko mbali. Safari ya kesho inapangwa leo. Sisi hatutakaa tungoje mpaka 2026 ndio tuanze mikutano.
Chama hicho pia kinatarajia kuanzisha kampeni ya kuimarisha uungwaji mkono katika kaunti zote 47 nchini. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.